Katika maradhi ambayo kwamba yameenea sana sasa hivi katika jamii ni maradhi ya husda, watu kuhusudiana. Ndugu yangu, acha kuupa moyo wako tabu, acha kuupa moyo wako dhiki, achana na husda. Mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, yeye ashapewa na ataendelea kumneemesha. Wewe ukasirike, ufure, unune, umfanyie fitna, fanya utakavyofanya. Ujue alioinuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alioinuliwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumshusha. Wewe cha kufanya ni kufanya kazi na wewe kupambana na kuomba na kumuomba Mwenyezi Mungu na kumuomba Mola wako, Mungu wako na wewe aweze kukubariki, kwani kheri zake, utajiri wake hawishi na fadhila zake haziishi kwa mtu fulani peke yake, hapana. Na wewe pia ukipambana na ukafuata zile njia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziweka za kufaulu, na wewe utafaulu tu. Yale mazuri ambayo kwamba unayoona kwa mwenzako na wewe utayapata. Ama makasiriko, kumfanyia fitna, kumfanyia chokochoko na maneno mingi, hayo hayawezi kukunufaisha, bali yatazidi kukudhuru. Wewe inabidi uwe na wivu wa maendeleo. Uwe na wivu wa maendeleo. Wivu wa maendeleo ni vipi? Umemwona mwenzako amepata khairi fulani, amepata cheo, amepata utajiri, ni mtu ana ilmu, ni mtu ana maarifa, ni mtu mcha Mungu, ni mtu kadha, kitu chochote katika vitu vizuri, basi muombee Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mtunzie ile neema ambayo kwamba uliompa na umbarikie ile ndugu yangu, na mimi pia ya Rabbi, na kuomba na mimi unipe kama yule ulivyompa. Lakini usiishie kusema tu ama kutamani, hapana. Pia huwezi kupata kitu ambacho kama inatakana kufanya ni kufuata zile misingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka za kufaulu. Kutamani peke yake hakuwezi kukuletea manufaa. Kutamani peke yake hakuwezi kukuletea manufaa. Unatamani, unataka, fuata misingi, ingia kazini, pambana, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuruzuku na atakubariki, kwani rehma zake na fadhila zake ni pana kweli kweli.